Ibana katika burudani Harmonize kwa hivi sasa kama unavyoona basi yale yaliyojiri katika mitandao ya kijamii, alitangaza kwamba atakwenda kwa Pastor Tony na kujihusisha basi na swala zima basi la kupata huduma ya neno la Mwenyezi Mungu. Pastor Tony ni mmoja kati ya mtu ambaye kwa hivi sasa amekuwa akitenda katika mitandao ya kijamii, pia akianza kuhudumia watu wengi mashuhuri, lakini pia wengi ambao basi wanajihusisha katika swala zima basi la sanaa, mfano msanii kama Uwoya, lakini pia na wengine wengi. Lakini pia Harmonize akuishia hapo, akasema kwamba ataenda Jumapili na hii ambayo ni ya siku ya leo. Harmonize basi amefika katika kanisa lake na kupata huduma ya neno la Mwenyezi Mungu huku akiwa amepiga magoti na kuombewa. Najua kwamba Waislamu wengi watamsema, najua kwamba Waislamu wengi wataongelea swala hili, lakini pia hili ni swala la kiimani. Yote atakayeamini na kumwabudu Mwenyezi Mungu basi atauona ufalme wa Mungu. Lakini kuachana na hilo, katika siku ya birthday ya kwake mtoto wake bosi wake ambaye ni Jembe Jembe, Harmonize pia alifika na kuweza kutoa burudani ya mziki huku akiwa anamwimbia happy birthday, yani kama ngoma yake ambayo basi aliimba mwaka kadhaa iliyopita. Kwa hivi sasa ni ngoma ambayo ni ngoma pendwa katika birthday zote, seremoni zote au birthday, basi Harmonize amekuwa akizipiga. Hichi ndicho kipande ambacho Harmonize aliimba katika birthday hiyo. Basi mimi sasa kuna kwa muda huu ni Harmonize News. Bye bye for now.
Siku yako tushajikoti, siku rafiki zako tunasema happy birthday.